Tuna fikra nyingi sana za kimaskini. We have a lot of mindset, a poorest mindset. Yaani fikra nyingi sana za kimaskini tunazo, ambazo kiuhalisia kuna mahali tumekwama. Tunaomba sana, tunafunga sana, lakini mindset, akili, fikira ni rahisi sana kwenye jamii tulizonazo leo mtu akajitafuta, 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 akajipata, na Mungu akamfanikisha, akampa utajiri mkubwa, akampa miundombinu mingi ya kiuchumi. Ni rahisi sana mtu huyo kwenye jamii za kwetu, za waumini tulio wengi, sio wote, za waumini tulio wengi, sio wote, ni rahisi tukamuita Freemason. Lakini tulimuona anaomba, anafunga, anafanya kazi kwa bidii, anautafuta uso wa Mungu kwa bidii, na Mungu amemfanikisha. It's very easy tukamuita Freemason. Kwa sababu gani? Tulio wengi tunaamini fedha zinatolewa na shetani. Tulio wengi. Tulio wengi. Na ndio maana kila aliyefanikiwa, hata tunamfahamu ni mtu wa kanisa, amefanikiwa. Ni mtu anayempenda Yesu Kristo wa Nazareti, amefanikiwa. Lakini kwa sababu amefanikiwa tu kwenye eneo la kiuchumi, mentality mbovu tulizokuwa nazo, fikra mbovu tulizokuwa nazo, tulio wengi tunaamini ni fedha za Freemason, hata kama amefanikiwa ndani ya kanisa na tulimuona akiwa na hustling. Kwa nini? Mentality mbovu tulizonazo watu wengi tunaamini ya kwamba fedha zinatolewa na shetani. Sasa hivi wewe hapo unaweza ukawa unapambana kwenye biashara, kwenye kazi, huduma na karama na chochote kile ambacho Mungu amekupa kufanya. You fighting for, unapambana kweli kweli ili mambo yaende. Yakinyoka kikaa vizuri, ni rahisi sana watu ambao wamekuzunguka kukuita Freemason. Just because mentality za watu wengi kumwamini Mungu anaye anaweza akatoa utajiri ni wachache sana. Sasa mimi inanishangaza, kila siku Jumapili unabeba Biblia ambayo ndani ya Biblia ina Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tukikuuliza fedha na dhahabu ziko wapi, utatuambia ziko katika ulimwengu wa kiroho. Unanishangaza Biblia uliyoisoma imeandikwa Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema waziwazi ya kwamba kwa neema Kristo alifanyika kuwa maskini, ijapokuwa alikuwa tajiri, ili kwenye umaskini wa kwake sisi tufanyike kuwa matajiri. Lakini nikikuuliza utajiri wa kwako, utoshelevu ambao Mungu amefanya kwenye maisha ya kwako, you still saying kwamba utajiri uko rohoni. Ukitazama Zaburi ya 115, kuna mahali Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Amewapa wanadamu ili waifanyeje? Waitawale, wamiliki na kutawala kwenye hiyo nchi. Nikikuuliza unachomiliki kiko wapi? Nikikuuliza unachotawala kiko wapi? Utaniambia kiko kwenye ulimwengu wa kiroho. Biblia hiyo hiyo uliyoishika inazungumza habari ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake pia. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na huyo Bwana ambaye nchi na mali vyote vijazavyo ni mali yake, sisi ni Bwana wetu. Kwa nini udominate? Kwa nini utawale? Hatutaki tu utawala wa kiroho. Hatutaki tu utawala wa kiroho. Tunatamani tupate utawala wa pande zote mbili, rohoni na mwilini. Nakwambia waziwazi na wala sikupingi, wala sikufichi. I'm telling you openly. Kuna sehemu hautaingia. Kuna mahali hautaweza kuweka mguu kwako. Kuna vitu hautaweza kufanya kwenye huu ulimwengu. Kuna mambo ambayo hutaweza kuyafanya kwenye ulimwengu. Si kwa sababu uombe, si kwa sababu usome neno la Mungu, ni kwa sababu uchumi wa kwako haujakuwa imara. Kuna heshima hautaweza kuipata. Ninajua utaniambia, oh, heshima pekee, mimi Mungu akiniheshimu na nini, no. Lakini every kwenye huu ulimwengu kuna heshima hautaweza kuipata kama hautakuwa na uchumi mzuri, kama hautakuwa na hela mfukoni, you'll never get it. Kuna vikao hautaweza kuviingia. Kuna vikao ili uviingie ni lazima uwe na hela, uwe na uchumi mzuri. Ndio maana Biblia inasema hekima ya maskini haithaminiwi. I'm here to preach, I'm here to teach watu wa Mungu. Mungu aachilie uamsho wa kiuchumi. Mungu aachilie uamsho wa kuachilia milango ya fedha kwenye maisha ya kwetu. Hata injili tunayoihubiri kuna kipindi inakwama, haiendi kwenye ubora wake, ni kwa sababu we don't have money. Can you imagine unaweza ukasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine? You can travel from Mbagala to Makumbusho. Pita barabarani, angalia matangazo yaliyotawala.
To me, I'm thinking about kwamba unapita unakutana na tangazo la pombe, unakutana na tangazo la sigara, unakutana na tangazo sijui la mtandao gani, unakutana na tangazo sijui la mtandao gani. Angalia matangazo yaliyotawala kwenye hilo barabara unayopita kila siku. Nikuwazishe kidogo. Kwa nini kusiwepo na matangazo yanayomhubiri Kristo Yesu wa Nazareth? Billboards za uhakika zinazowaka mataa, zinazosema Yesu anaokoa, zinazosema Yesu ni Bwana. Billboard zinazowaka na kuzima, zinazowaka na kuzima, usiku zinawaka, mchana zinawaka. Billboard zinasema Yesu ni Bwana, okoka leo, njoo kwa Yesu. Kwa nini tusio na billboards za namna hiyo? Lakini angalia vitangazo vyetu sisi tunavyoviweka kwa ajili ya mikutano yetu, kwa ajili ya semina zetu, kwa ajili ya makongamano yetu. Angalia vitangazo tunavyoviweka. Si kwa sababu tunapenda kuviweka hivyo, lakini kwa sababu ya uchumi tulionao. Biblia iko wazi kabisa, aliye na uchumi mzuri ndio mtawala eneo lolote lile. Any person who having a good economy. Nenda hata kwenye mtaa, tafuta mtu ambaye anatawala kwenye huo mtaa. Tazame mtu mwenye uchumi mzuri, tazame mtu mwenye hela, ana sauti. Sasa wewe utabaki tu, oh, mimi nimebarikiwa rohoni, baraka zangu ziko rohoni, baraka tumechoka kusikia baraka. Hiyo baraka ya rohoni ni kweli, tunaamini everybody has been blessed spiritually. Kila mmoja wetu amebarikiwa rohoni. We wish to see those spiritual blessings, they are coming to a physical one. Tunatamani kuziona zikija katika ulimwengu wa damu na nyama. That is what we wish.